Manyoka yapo 10 sasa, naenda Chief Godlove anaenda kunitolea hayo manyoka. Chief, twende ukanitolea manyoka. Chief, twende ukanitolea hayo manyoka. Ni kawaida. Naongea na kawaida.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Naam, hali gani mtazamaji wa Lupiana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja kumeshaweza kuchangamka kutoka Dar es Salaam bana. Nimeshaweza kuja, hii ni Kyela, hii yote Kyela hii, sijui ni sehemu gani itajijua yenyewe. Lakini nimekuja kumtafuta Chief Godlove. Nimekuja kumtafuta na hatimaye leo bana nimeenda kumnasa, nimempata huyu bwana mkubwa na ataenda kutueleza hela zake anazipata wapi na hayo manyoka anayotembea nayo kwenye gari leo yanaenda kukamatwa, yote yanapelekwa serikalini. Unatembea na manyoka kwenye gari, alafu mwisho wa siku tuliza simu sehemu moja. Unatembea na manyoka kwenye gari, mwisho wa siku yanaanza kung'ata watu, unaanza kufanya mambo ya ovyo. Onyesha, onyesha kameramani, kameramani onyesha. Ehe, kameramani onyesha. Ehe, vuka haraka haraka, chap chapu. Ehe, chap chap. Unaona hata wananchi hao wameweza kunipokea kwa shangwe, na umeona mwenyewe yule pale, yule pale, na siogopi lolote, niko live moja kwa moja. Naenda sasa kumchangamsha, naenda kumchangamsha. Maswali yote mliokuwa mnajiuliza leo naenda kwa Chief Godlove. Yule pale amenikimbia, alinikimbia kweli kweli na alikuwa ananikwepa, lakini leo ameshanaswa live. Alikuwa anataka kukimbilia Kyela, lakini kwa kuwa mimi nilipota na watu wamenipa taarifa anapatikana hapa, nimeweza kumnasa hapa. Twende kameramani, usiogope. Ana manyoka kama manne kwenye gari mle. Hayo manyoka usiku anatapika hela. Sasa leo yanaenda kukamatwa na atueleze hayo manyoka yake imekuwaje kwaje. Huyu hapa. Onyesha, onyesha, onyesha kameramani. Muonyeshe mwenyewe huyu hapa. Ehe, umeona hata hii plate namba yake, umeona? Plate. Bwana mkubwa. Bwana mkubwa, samahani, samahani, naongea naye kawaida, naongea naye kawaida. Naongea naye kawaida. Naongea naye kawaida. Naongea naye kawaida. Naongea naye naongea naye kawaida, naongea naye kawaida kaka, naongea naye kawaida. Naongea naye kawaida. Sizingue wala nisizingue, sizingue bwana. Sizingue, sizingue. Kameramani, kameramani, nilikuwa nimesahau, piga kwenzi kwanza nipate hasira, piga kwenzi. Safi kabisa, nimeshapata hasira, nasogea kwa uchangamfu. Na mimi nasimama tu kwa huku. Bwana mkubwa, mambo vipi?
Shwari, imekaaje?
Poa poa.
Kwa hakika.
Huyu bwana mkubwa amesomea wapi?
Kasomea wapi?
Anatufua, anatufua kama anaua mtu.
Ndo kazi yake hiyo, kijana wangu huyo. Niambie.
Au sio? E bana, kwanza hongera sana ndugu yangu, unapambana sana.
Hongera vipi? Umetoka kuongelea nyoka, si wewe nyoka unazijua?
Hiyo taarifa hiyo nimeipata kwa sababu kuna watu bwana wameleta taarifa kwamba Chief Godlove hela zake anazitolea wapi, na wananchi wengi wamekuwa na maswali mengi sana kwa sababu tunamfahamu kama chifu tajiri na hela nyingi, na kwa hapa Tanzania kati ya vijana ambao wana pesa nyingi tunaweza tukamzungumzia Chief Godlove, alafu wengine ni wasanii. Wasanii tunafahamu wanafanya mziki ndipo wanapata pesa. Kwa Chief Godlove kipato chake labda kinatokana na nini?
Nasaidia watu.
Kipato chake kinatokana na kusaidia watu. Hatujakuelewa kusaidia watu.
Nasaidia watu, nawasaidia matatizo yao, nikitatua matatizo yao napata hela.
Yaani tunafahamu wanaosaidia matatizo ya watu ni wale labda wataalamu wa tiba za asili au watu wanaotoa misaada. Ukitoa msaada manake wewe ndo unatoa, halafu watu sidhani kama wanaweza wakakulipa kwa sababu wewe ndo unawasaidia. Una kivipi hapo kusaidia watu unapata riziki?
Okay, mimi napata riziki pale ambapo nasaidia yatima, wajane, pamoja na watu wengine ambao wanasumbuliwa labda na matatizo fulani fulani. Siwezi nikaweka specific, Lakini mimi ni naweza nikasema mimi ni si nijitambulishaje?
Okay.
Nashindwa namna ya kujitambulisha.
Lakini kama nakuelewa elewa hivi, kusaidia matatizo kama magonjwa na vitu vingine.
Vitu kibao, sio hivyo tu. Na magonjwa mimi huwa sisaidii magonjwa tu ya kawaida, magonjwa yale ambayo yameshindikana.
Yeah.
Zaidi zaidi pale unapoona labda mtu ameenda hospitali wanamwambia ugonjwa hauonekani na nini, na wale ambao wanasumbuliwa labda na umaskini na nini, kuwapa elimu. Kikubwa zaidi pia na miradi yangu kibao kibao ukiachana na hivyo, lakini hiyo ni miradi ambayo nimeanza kuifanya kipindi ambacho tayari nishapata fedha. Mimi nina vitu ambavyo vinaniongoza viko nyuma yangu, ndio maana hata watu wengi nimekuwa nikiwaambia kwamba wajiunge na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu.
Okay.
Ili wapate kunifahamu vizuri na wapate kujua nini maana ya hicho kitu nilichokisema.
Sahihi. Na tunafahamu kwamba umesema hapo miradi ambayo unaimiliki uliipata baada ya kuwa na fedha nyingi, si ndio?
Yes.
Kwa maana yeah.
Mradi wa kwanza mimi nina kampuni inaitwa Chief Godlove Company Limited ambayo ina deal na kila kitu unachokijua wewe. Kwa hiyo ukiniuliza inafanya nini, yani nimeisajili, ina deal na kila kitu na naenda kuizindua muda sio mrefu.
Kila kitu.
Yani ina deal na vitu vyote, kuagiza sijui magari, kuuza magari, kila kitu unachokijua ambacho kampuni zinafanya, kuomba tenda serikalini, hiyo kampuni inaenda kufanya hizo kazi zote.
Yeah. Ina deal nacho.
Lakini kingine nimefungua Chief Godlove nini inaitwa ile Chief Godlove Foundation. Chief Godlove Foundation.
Foundation
Foundation maana yake ni kusaidia bado watu.
inabaki pale pale kusaidia watu.
Inabaki pale pale kusaidia watu. Chief Godlove Foundation kwa ajili ya kusaidia yatima, kusaidia wajane, kusaidia watu wasiojiweza, kuwapa wakina mama mitaji, sio kuwakopesha.
Yeah. Kuwapa mitaji.
Kuwapa for free yeye, kwa sababu huwezi ukamkopesha mtu fedha alafu baadaye ukaanza kumdai. Huo sio msaada.
Manake wewe unawapa mitaji, huwakopeshi.
Yeah, nawapa mitaji, siwakopeshi. Kwa hiyo nadhani mwezi huu tarehe 1 naweza nikaizindua kama Mungu atapenda hiyo foundation.
E bana, mimi kwa maximum ninavyofahamu si chini ya milioni 5 matumizi yako.
Yeah. Milioni 5 ndogo sana.
Ndogo eh?
Yeah, milioni 5 ndogo kwa sababu hapo unatakiwa ujue mimi hapa nilipo kuna vituo vya watoto yatima ambavyo viko chini yangu 10.
Yeah. Vituo vya watoto yatima viko chini yako 10.
Yeah. 10 ambavyo hivyo sio kwamba mimi ndo owner, labda mimi ndo mwenye vituo, hapana.
Yeah.
Mimi ni kama mtu ambaye ni baba au mlezi wa hivyo vituo.
Okay.
Kwa hiyo wakiwa na shida ya umeme, wakiwa na shida ya chakula, wakiwa na shida ya mavazi, wakiwa na shida ya chochote, wananipigia mimi simu.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kuna viongozi wa ustawi wa jamii ambao huwa wanashirikiana nao mikoa mbalimbali kwa ajili ya kusaidia wale ambao wakina mama wajane, kwa sababu ustawi wa jamii kuna kazi wanafanya kazi nzuri sana.
Yeah. Okay. Yeah.
Wana waorganize hao wakina mama ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, wazee na watoto wanaoishi mtaani.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ninachofanya nikipata chochote nagawana nao, wanakula. Kwa hiyo bado nina watu ambao wananisaidia na magari yanawekwa mafuta na vijana wanatakiwa na team.
Una timu.
Kwa hiyo exactly.
Hawa jamaa inabidi wale hawa, maana kwa nguvu hizi.
Sio kula tu. Hawa wanatakiwa wafanye kila kitu babu. Wanatakiwa wafanye kila kitu. Wanatakiwa pia wawe na wapenzi wao, wawe na wake zao, wawe na maisha yao.
Na ina maana hata wapenzi wao pia.
Yaani huyu unayemuona hapa ambaye niko naye anaitwa Mtawala Msisi. Huyu Mtawala Msisi kwao ni Iringa.
Yeah.
Nimekutana naye sasa hivi almost huu ni mwaka wa 3. Natoka nimekaa naye sasa hivi anamiliki magari mawili, ana nyumba, ana watoto, anaishi maisha yake vizuri. Kwa hiyo ukimkuta exactly.
Na hivyo vimetokana na wewe
Na sio huyu peke yake. Na vijana mimi karibia 20, na kila kijana ana gari yake na ana maisha yake anaishi.
na wengine, na wanalipwa mshahara.
Exactly. Na sio tu kulipwa mishahara.
Kwa hiyo kwa
Wanakula kila siku posho, lazima waishi vizuri. Yaani ukiachana mishahara lazima waishi vizuri. Kila siku lazima wapewe hela za kwenda kufanyia mambo yao.
lazima waishi vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea labda kijana anakwambia bana leo hajaoa labda ana shida na mwanamke
Sasa hivyo si ni kesi ya mjumbe hiyo. Hiyo si ni kesi ya mjumbe, anatakiwa kama yeye anapenda wanawake achukue, kwa sababu mimi nitachukia nikiambiwa kijana wangu ni shoga.
inaisha chini hiyo.
Lakini kama anataka hela kwa ajili ya kudina wanawake, hiyo sio issue.
Au sio?
Yeah, sio issue.
Na wewe je, ukitaka uwe ndugu yetu umeoa?
Mimi sijaoa kutokana na masharti ya mambo yangu sitakiwi kuwa na mwanamke permanent kwamba huyu ni mwanamke wangu.
Masharti gani hayo mkuu? Masharti gani hayo? Au ndo hapo tunaenda kwenye jicho la tatu hapo?
Sasa hapo kwenye jicho la tatu siwezi kukupa siri au kodi zake. Ila mimi mwanamke sina, na mpaka siku wazee wanichagulie. Ila yeah.
Mpaka wazee wachague.
Mpaka wazee wachague kwamba binti fulani anatoka kwenye nyumba fulani anakufaa.
Bana. Na tunafahamu kwamba wewe nyumbani kabisa ni Kyela, na baada ya wewe kufahamika umeinyanyua Kyela kwa kiasi kikubwa sana.
Yeah. Na sio Kyela. Umeona pale wameandika Kyela Ipinda. Umeona? Pale umeona kwenye gari Kyela Ipinda, kule ndo kwetu na ndo nyumbani na ndo najivunia huko.
Ya, Kyela Ipinda, ya. Kijijini kabisa.
Yaani huko huwezi ukaniambia chochote kuhusiana na Kyela Ipinda, tutauana.
Au sio?
Yaani mimi ukizungumzia Kyela, yaani ukizungumzia Kyela kwanza natakiwa uheshimu Kyela.
Yeah. Yeah.
Kwa nini uheshimu?
Yeah.
Kuna mtu amezaliwa ametoka Kyela anaitwa Mwamnyange.
Yeah. Mwamnyange.
Unamjua?
Mwamnyange hilo jina sio geni kabisa hilo.
Sasa huyo unatakiwa utaje jina lake kwa heshima, kwa sababu ni mmoja kati ya watu muhimu sana kwenye nchi.
Okay.
Alikuwa ni kiongozi, sasa hivi ni kiongozi mstaafu wa mkuu wa majeshi Tanzania. Katokea Kyela kwetu kijijini, si umeelewa?
Bwana. Yeah.
Mkuu wa nini? Wa majeshi, sio mkuu wa polisi, mkuu wa majeshi Tanzania.
Wa majeshi. Wa majeshi. Yeah.
Anaitwa nani? Mwamnyange.
Mwamnyange.
Umeelewa?
Yeah.
Unapotaja jina lake unatakiwa ulitaje kwa heshima, kwa adabu, kwa sababu ni mmoja kati ya watu muhimu kwenye nchi, mkubwa sana.
Kwa adabu. Na wamechangia mchango mkubwa sana.
Mpaka leo tuna amani Tanzania. Achana na hii, hawa watoto wa Kenya wanakuja, sio wanafanya, sio wanasema wanakuja kufanya nini, maandamano, wanakuja kufanya nini?
Wanakuja kufanya maandamano ili kusudi.
Sasa tumeishi kwenye uongozi wake, kwa sababu kuzungumzia kiongozi mkuu wa majeshi ni mtu mkubwa sana na anatakiwa kuheshimika.
Yeah. Sana sana.
Umenielewa?
Ni kweli.
Anatokea Kyela. Si umenielewa?
Sahihi, sahihi.
Kuna mtu anaitwa naweza nikakutajia mbunge mmoja anaitwa Mwakyembe. Unamjua Mwakyembe?
Mwakyembe anafahamika ni mtu mkubwa sana huyo.
Kwenye hii nchi. Yaani ukizungumzia Mwakyembe unazungumzia watu wakubwa sana kwenye nchi ya Tanzania.
Sana kwenye taifa la Tanzania.
Umeelewa? Katokea Kyela, naye anatakiwa kupewa heshima yake.
Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Sijui mimi pia natokea Kyela.
Mtoto mdogo mwenye pesa nyingi.
Niko hapa na hao nimekutajia ni wachache wanaotokea Kyela ambao
Tunafahamu hata wasanii wengi, comedian wengi sana wametokea Kyela.
wa comedian na wa nini, achana nao. Mimi nazungumzia hao takataka, achana nao.
Takataka tu.
Mimi nazungumzia watu wa muhimu. Yaani nazungumzia watu wakubwa wenye mchango mkubwa Kyela.
Watu wa muhimu wenye mchango mkubwa. Sahihi, sahihi.
Yaani ukizungumzia, yani ukisikia Kyela sasa hivi mtu anajua ni Chief Godlove, Mwamnyange na Mwakyembe.
Na nani? Mwakyembe. Ni watu watatu.
Umeelewa vizuri? Ndo tunaibeba Kyela tunaweka kwenye ramani pale.
Yeah. Na kuhusu familia.
Na kingine, achana na familia.
Yeah.
Mtu yoyote anayefika Kyela anatakiwa kufika kwa heshima na adabu.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu haijalishi yeye ni nani, anafanya kazi wapi. Akifika Kyela anatakiwa afike kwa adabu, kwa sababu kila unayekutana naye ana ndugu yake ambaye hujui huyu ndugu yake ni nani. Umeelewa? Huyo ndugu yake ni nani? Unaweza kukuta wewe unamkorofisha, kumbe ni mdogo wangu.
Na akigusa kwa mdogo wako hapo kakugusa wewe.
Sasa kanigusa mimi, hiyo ni kesi nyingine tunazungumzia.
Anacheza na tajiri hapo.
Hiyo ni kesi nyingine tunazungumzia. Kwa hiyo iko hivyo, lakini kitu kingine unataka uniulize kuhusu familia ni ipi?
Familia bana, kuhusiana na familia, una wazazi wako wapi?
Wazazi wako hapa hapa Mbeya.
Kuna mzee mmoja ana trendi sana. Anasema nitakuwezeka sijui nini, alafu kuna kipindi fulani
Yule anatakiwa uende ukaongea naye. Yule ni mshua tu wa mtaani, sio babangu yule.
sio babako? Mbona kama mnaendana?
Ni mshua tu wa kitaa. Sisi watu wa Kyela wote tunafanana.
Lakini umeonyesha upendo mkubwa sana, kuna kipindi ulisha kumsaidia vitu vingi sana.
Ya, mshua. Mimi mtu yoyote ambaye ananiheshimu naheshimiana naye.
Okay, bana, tuna vitu vingi sana vya kujua kutoka kwa chifu hapa, lakini watu wengi hawaamini kwamba niko na tajiri. Bana, samahani, unaweza ukatunanika kofia kidogo?
Utapigwa, utapigwa sasa hivi.
Tajiri.
Utapigwa sasa hivi. Sasa hivi utapigwa, shauri yako eh.
Ehe, umeona bana, niko na tajiri hapa, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo tulitamani tuvijue bado kutoka kwa tajiri. Kulikuwa hapa katikati kulitokea bwana mkubwa alitangaza kuinunua Kenya, na leo nikasema Wakenya mmenituma vitu vingi sana nije nimuulize tajiri. Bana, tuko na tajiri hapa. Kwanza mpango wenu, mpango wa kununua Kenya upoje? Upo au umekufa? Bana tajiri, watu tunasubiri kuona Kenya inakuwa ya kwetu kwa sababu Chief Godlove ni Mtanzania, kwa hiyo akinunua itakuwa ya kwetu. Mpango ukoje na sasa hivi tumefikia wapi kwenye hii biashara?
Okay, kwenye swala la kuinunua Kenya, sikusema nainunua Kenya kwamba nawanunua Wakenya wote, lakini nataka nitoe ufafanuzi kidogo.
Yeah. Yeah.
Wakenya nitawanunua, lakini sio wote wavivu, kwa sababu kuna Wakenya ambao wanajielewa, wanajitambua.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Mfano, rais wao wa Kenya anajitambua sana na yuko vizuri.
Yule pale tunamweka pembeni kidogo.
Tunamweka pembeni, lakini pia kuna madoni wapo Kenya.
Yeah.
Kuna wazee, achana na vijana. Kwenye timu ya vijana wote wa Kenya hakuna hata mmoja anayenigusa kwenye utajiri nilionao. Utajiri wa akili, fedha na kila kitu.
Kwa vijana.
Yeah, kwa vijana hakuna hata mmoja.
Bana, kuna watu wana nini wanatamba sana bana, Chief Godlove tuna hela sisi tupo Kenya. Kwa hiyo maana wote wale hawakugusi.
Hakuna kijana hata mmoja ambaye anaweza akasimama na mimi tukafanya challenge za hela akaniweza. Achana na challenge za kusema tulipoti akaunti tufanyaje? Challenge za hela.
Za hela.
Tukae mezani nionyeshe mzigo, onyeshe mzigo.
Kwa hiyo hakuna kijana wa Kenya anayeweza kukuweza.
Tukae mezani nionyeshe aseti zangu na yeye aonyeshe aseti zake. Hakuna kijana wa Kenya anayeniweza mimi.
Bana.
Hayupo. Sio Kenya, Tanzania, Kenya, Uganda, Mozambique. Na hapa hawa. Yaani huyu ndo naenda kumtambulisha kwao, hawa wanashindana nao.
Lakini sio wewe.
Mimi niko mbali. Mimi nitashindana nao kuhusu nini?
Bana, hatari sana. Na kukatokea baada ya kutangaza ile taarifa, kukaja kukatokea akaunti yako imeripotiwa, kwa maana ya kwamba ikawa banned. Na watu wengi sana wakasema bwana wa Kenya ndo wamefanya hivi, lakini pia ukaja kukiri kwamba jamani wa Kenya nimenyoosha mikono, bana tusameheane mambo yaishe, mmeripoti hadi akaunti yangu. Lakini kwa sisi wenye D2 sikufikiria kama inaweza kawa ni rais wa Kenya wakashirikiana kukuripoti wewe, kwa sababu hapo mwanzoni unavyoanza ulikuwa unatukana sana wa vijana watoke ndani wakatafute hela na hakuna aliyekuripoti. Hii imekuwaje?
Wakenya wana umoja sana, alafu wanapendana, ambao mimi naipenda by the way, na ndio maana huwa naizungumzia, naipenda sana, lakini natamani ule moyo ambao vijana wanatumana kufanya vitu fulani, tutumane kwenda kutafuta, kupambana, yani tupeane hasira za kupata doo mfukoni.
Yeah. Kwa maana hiyo Wakenya ni wavivu.
Wewe unanichonganisha nao alafu ni wanangu.
Vijana.
Vijana wengi ni wavivu kwa sababu wakikaa mtandaoni wao kazi yao ni kutukana matusi, kutumana wafanye vitu vya ovyo. Lakini tungekuwa tunatumana kupambana au tunapeana connection, tungekuwa matajiri au Wakenya wangekuwa matajiri.
Yeah. Tunavyozungumzia utajiri wa mtu, maana yake tunajumuisha mali anazozimiliki pamoja na miradi pamoja na kila kitu.
Pamoja na akili, exactly.
Pamoja na akili, eh? Tajiri hawezi akawa na akili, hawezi akawa tajiri.
Huwezi ukawa tajiri afu usio na akili, utakuwa wewe ni tajiri takataka.
Utakuwa takataka. Okay, tukimzungumzia Chief Godlove, kwa mpaka sasa hivi una magari mangapi? Kwa sababu hapa tunaona uko na moja, kwa maana ya kwamba huenda msafara mwingine uko nyuma, na tunavyokuona popote pale una msafara. Una magari mangapi?
Na magari 15 mpaka sasa ya kwangu peke yangu, ukichanganya na magari ya vijana wangu 20, kijana mmoja na magari mawili. Tunaweza kisema tuyaweke hapa, tunafunga mtaa.
Bana, magari 15 ya kwako.
Exactly.
Okay, na gari ya bei kubwa sana tuliona unasema B 1.5.
1.5 billion. Yeah. Gari zingine milioni 800, 700, 300, 400.
Hizo ni gari tu.
Yeah.
Na tukija kuangalia kwa mfano kama wewe, mtu hata akikulupua usiku, ukiachana na mali unazomiliki, fedha kama fedha anayomiliki tajiri kwenye akaunti, fedha kama fedha ambayo hapa hata mtoto akitapika usiku basi kaseti kidogo kapo.
Nitakudanganya, lakini kwa sasa hivi pesa iliyoko kwenye akaunti ni nyingi sana, lakini unatakiwa ujue namiliki maeka ya mashamba, namiliki mashamba, namiliki viwanja, vitu kibao namiliki bro, namiliki manyumba ambayo hata sijawahi kukuonyesha wala hayajawahi kuonekana.
Yeah. Na mashamba pia. Na hujawahi kuposti.
Maisha yangu mimi ya kawaida ambayo naishi ukiachana mitandao ni maisha expensive zaidi ya mtandaoni.
Yeah.
Yaani ukikutana na mimi face to face natisha kuliko hata mtandaoni.
Bana, kweli ndugu yangu, kweli, kwa sababu tumekuja tu hapa, lakini unaweza ukaona nyomi ya watu ambao wamekuja hapa. Kameramani onyeshe kidogo, kwa sababu ni mtu ambaye anafahamika kwao, lakini pia anaheshimika kweli kweli. Okay, kuna kipindi fulani ilitokea issue fulani wakati unaanza kabisa, ilitokea issue fulani kwamba chifu ana vimbao sijui na nini, tukaja tukaona umepoa kidogo. Baada ya hapo ulivyorudi ukawasha moto. Unaweza ukaniambia labda situation ile ilikuathiri kiasi gani au ilikutaka kukutikisa kwa namna gani?
Okay, ilinitikisa kwenye akili tu, lakini kimaisha ya kawaida haikunitikisa kwa sababu mtu akisema hauna pesa wakati pesa unayo, hakuzuii chochote wala kuharibii kitu.
Yeah.
Yaani wewe mfano ukaja ukasema mimi sina pesa na niko nayo, na kucheka tunakuona ni kichaa.
Kweli kabisa. Ni kichaa tu ambaye hana la kuongea.
Yeah, exactly.
Kwa hiyo ile pale ilikutikisa kidogo kiakili kwa sababu comment ilikuwa nyingi.
Yaani kiakili kuona comment nyingi, mara umetagiwa huku, mara umetagiwa kule hivyo. Like,
Na media zote zikawa natamani kuona Chief Godlove ataongea nini, atakuja na kipi.
sasa mimi nimekuja na hela.
Lakini sasa unatuhakikishia kwamba umefanikiwa asilimia kwa asilimia ngapi kuwazima watu waliokuwa na midomo na waliokuwa hawakuamini?
Midomo huwa haiishi babu. Midomo huwa haiishi, midomo itaendelea kuwepo na ninaipenda na nataka iendelee kuwepo ili niendelee kuwa mkubwa zaidi.
Mara ya kwanza tulikuwa tunaona unawafundisha vijana kwa lugha mbovu, takataka wewe, toka magetoni na 1200 zako, watu wengi wakawa wanakuchukia. Sasa hivi tunaona kama watu wengi wamekuelewa. Unadhani ulikuwa ni sahihi kutumia lugha ngumu kuelekeza watu wawe sawa?
Okay. Kwa mwanzo Nilifanya vile makusudi.
Yeah.
Nilifanya vile makusudi kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nataka, kuna kitu nilikuwa nataka kuwafanya vijana, kuwapa motisha waamke.
Yeah.
Lakini ningekuja na wabembeleza kwamba jamani, tafuteni hela, mnajua maisha magumu, nani angenisikiza?
Wasingekufuatilia.
Wala wasingenisikiza.
Kweli kabisa. Na pia kuna swala hili la wanasema watu wenye hela bana, mara nyingi sana wanatoatoa kafara na nini ili kuweka utajiri wao uweze kuendelea kubaki. Je, wewe kwa upande wako ikoje? Kwa upande wako wewe?
Kafara ni nini kwani?
Kafara si masuala ya uchawi uchawi haya ili uendelee kupata mali. Kuna mali za uchawi, wewe ufahamu hizi?
Kwenye hii dunia ili ufanikiwe ni lazima uchinje, na kuchinja sio kuua watu, hapana. Kuchinja ni kutoa kafara za wanyama. Hivyo hivyo nachinja sana.
Mara ya kwanza ulikuwa unatupostia unafanya kafara za wanyama, sasa hivi tunaona kidogo ufanyi hizo.
Sionyeshi. Zamani nilikuwa sijui tu, lakini sasa hivi siwezi kuonyesha. Na kuonyesha nini sasa? Mimi nishakwambia kwamba mimi ukitaka kufanikiwa nitafute.
Au tayari umeshavuka?
Ujiunge na nguvu ya pesa ni njia tatu, ulipie 150,000. Utaki unakojoa unaenda kulala. Sio lazima.
E bana, mtafute chifu. E bana, namba zake nataka azitaje hapa. Mtafute kama umechoka umaskini, mtafute. E bana, labda tupitisha kwenye namba zako ambazo mtu anakupata kwenye namba yako tu na sio ya mtu mwingine.
Na kweli mimi mtu akikwambia unalipa sijui namba kwenye namba nyingine tofauti ya majina yangu, jua huyo anakutapeli, kwa sababu sijampa nafasi mtu.
Yeah. Huo nitapeli huo.
Na kingine watu wanatakiwa wajue kitu kimoja.
Yeah.
Wanapolipa hiyo 150,000 sio kwamba wanalipa ili waje wapewe hela ndani ya group au mimi niwape hela.
Okay.
No. Nikitaka kukupa hela hautakiwi kulipa hela. Yaani mimi nikikutana na wewe nikitaka kukupa hela, hutakiwi kulipa hela.
Oh. Sasa kwenye grupu.
Nikishakupa, ngoja nikupe maelekezo.
Ehe.
Nikitaka kukupa hela nakutana na wewe nakupa laki, 200,000 na achana na wewe. Umeelewa?
Biashara imeisha.
Biashara imeisha. Lakini wewe unalipia kwa nini? Unalipia kwa ajili ya muda wangu ninaotenga kwa ajili ya kukusikiliza na kutatua changamoto zako na kukuonyesha njia.
Okay. Lakini tunajua wewe ni tajiri, sasa hizi 150,000 zina kazi gani?
Hizo 150,000 zina kazi kwa sababu wewe unatakiwa ulipe. Ukishalipa mimi nitenge muda wangu. Yaani muda wangu ule ndio unaolipia. Kwa hiyo hizo zinaweza zikawa hazina hata kazi, zinaweza zikawa zinanunua chakula cha mbwa.
Okay.
Sasa hiyo sio kazi. Kwa sababu mbwa wangu kwa siku matumizi yake, nimetoka nilikuwa natuma voice pale, si umesikia kuogesha mbwa.
Kweli kabisa, kweli. Kuogesha mbwa 9.
Mbwa 9 360,000. 360,000 au umesahau pale?
Mbwa 9, mbwa 9 360,000 ambayo wewe mwenye 1200 umekaa hapo nyumbani huna kazi, ni hela yako ya kodi. Hela yako ya kodi mwenzako ndo ya kuogeshea mbwa. Sasa wewe endelea kuchelewa chelewa. Lakini pia kuna watu wengi sana wana nini? Wanajiuliza. Hata mimi pia nilikuwa najiuliza hili swali. Kwa nini chifu hataki mtu anayetaka kumsaidia awe analialia shida? Yaani hutaki mtu, yani umekutana na chifu, umekutana na tajiri, sema kiume, nisaidie kiasi fulani, sio blaza blaza mimi hivi. Siri ni nini hapa?
Okay, siri ni nini? Ni kwamba hiki nakupa wewe sasa ujifunze.
Yeah.
Hakuna mtu yoyote ambaye anajali kuhusiana na shida zako au matatizo ulionayo.
Okay.
Matatizo yako ni matatizo yako. Huenda unapoenda kuambia watu matatizo yako ndio watatumia zaidi kukutangaza kuliko kukusaidia. Unaenda kuomba watu msaada, wanakwambia sasa utafanyaje, baada ya kusema tunafanyaje. Kwa mimi huwa sipendi mtu aniambie anatia huruma, kwa sababu kikawaida mimi sijali kuhusu matatizo yake.
Okay.
Matatizo yake ni ya kwake yeye.
Okay. Hayakuhusu wewe.
Umeelewa? Yeye hayanihusu mimi. Kwa hiyo yeye anavyonisimulia matatizo yake hatakiwi kutia huruma.
Aongee kiume.
Anatakiwa aniambie kwamba chifu, wewe nimekwama sehemu fulani, naomba unisaidie.
Okay.
Yaani straight forward. Mimi ndo napenda hivyo. Kwa sababu kikawaida kwenye dunia hakuna mtu ambaye anajali kuhusiana na maisha ya mtu mwingine.
Hayupo.
Wewe unajali kuhusiana na maisha ya mtu mwingine?
Naangalia yangu kwanza.
Yaani wewe binafsi tunaangalia yako. Hata kwenye Biblia wameandika toa kwanza bolti kwenye nini? Au wewe usomi Biblia na kipala chako hicho?
Mimi sisomi.
Au usomi Biblia? Toa bolti kwanza kwenye jicho lako ndipo utoe kibanzi. Umeelewa? Kwa mwenzio.
Kumbe Biblia unapitiaga pitiaga
Sio nimepitia, mimi nimesoma kabisa Biblia na nilitakiwa niwe mchungaji.
na unaijua jua.
Sio naijua, naijua vizuri mpaka ndani nje Biblia naijua. Mimi babangu mchungaji, unaniulizaje kuhusu Biblia?
Na kulikuwa kuna mpango wa kufungua kanisa, tulikuwa tunataka tufungue kanisa.
Sio mpango, kanisa nalo. Sio mpango, kanisa nalo.
Na wewe mwenyewe unakuwa unaenda au mchungaji tu anaongoza?
Naongoza mimi misa kila kitu.
Ah, chifu.
Mpaka na wachungaji nao wanakuwepo.
Sasa
Lakini kanisani kwangu mimi sikatazi mtu kuingia.
Yoyote yule.
Shehe anaruhusiwa, mganga wa kienyeji kanisani anakuja, mpagani anakuja.
Na sadaka watoe.
Sio lazima kwa sababu mimi nina hela. Mambo mengine yote. Kwanza kanisani kwangu watu wanakuja wanakula bure chakula. Yaani kabla hatujasali.
Kabla mjasali unakula. Uingie umeshiba. Uogopi hapo utapoteza waumini kwa sababu wengine wakila wanatimka?
Mimi sina shida nao hata hivyo, wao ndo wana shida na mimi. Kwa sababu mimi naijua pesa iliko. Wao wana shida na mimi, mimi sina shida nao.
Bana, tulikuwa na tajiri hapa bana. Kama una swali jingine bana, huyu bana sijui kama nitaonana naye tena. Lakini leo bana natamani bana, naona leo una gari moja. Samahani, nataka nimuibie siri mtazamaji kidogo hapa. Mtazamaji, moja kwa moja nimeweza, bwana mkubwa aliweza kunitufua kidogo, lakini umeona baada ya kuwasili hapa wote majirani wote wamekimbilia ndani baada ya kuniona, na waliowasili hapa wanatetemeka baada ya kuniona mimi, na wamependekeza niwe mjumbe wa mtaa huu niweze kuwarekebishia maisha yakae vizuri. Na chifu uliomwona hapa, ehe, bwana mkubwa nilisahau nani hivi, hatuwezi tukaokota kidogo
Kuokota nini, mawe au?
Au tuseme, au mpaka tuseme tajiri umepoa, umepoa. Umeona amelalamika, amesema ni kweli hapo hana hata hela, kwa sababu hata jioni penyewe anaweza asile, na njaa inamuuma kweli kweli, njaa inamuuma chifu, njaa inamuuma Chief Godlove, njaa inamuuma kweli kweli. Na umeona sasa hapa ananinyenyekea, amesema kwamba baada ya kufika mimi na anataka akabidhi lile nyoka ambalo yuko nalo kwenye gari. Anatembea na manyoka, anatembea na manyoka kama Nisonge? Nisonge mkusoma nyoka. Umeona kijana wake amesema ni kweli yako 8, yako upande wa nyuma kule, manyoka yapo 10. Sasa naenda Chief Godlove anaenda kunitolea hayo manyoka. Chief twende ukanitolee manyoka. Chief twende ukanitolea hayo manyoka. Nipatie Chief akanitolea hayo manyoka. Sasa unaanza kumzuia mtoto amefanya nini? Chief Godlove anakimbia na manyoka yake. Kameramani siogopi lolote. Rekodi, rekodi. Siogopi na nishachangamka. Bana.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.